Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi faddala bani adama biilmi wa amalin ala jamii alalam. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyid al-arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi yanabi'a al-ulumi wal hikami. وبعد، فلما رأيت كثيرا من الطلاب العلم في زماننا يجدون إلى علم ولا يسلون، ومن منافعه وثمراته يحرمون، لما أنهم أخطأوا طرائق وتركوا شرائطه، وكل من أخطأ طريق ضل فلا ينال المقصود قل أو جل. أردت أن أحببت أن أبين لهم طريق التعليم على ما أرأيت من الكتاب والسنة وسمعت من أساتيذ وللعلم والحكم، وللعلم والحكم. Naam, baada ya thanaa na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tuna mada ambayo hasa tazungumzia utafutaji wa elimu katika nyanja mbalimbali. Mimi sio mfasaha wa mazungumzo, sio mfasaha wa ulimi, lakini nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu wa ulimi wangu katika kubainisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kukiafikisha katika lahdha kama hii hapa, katika muda kama huu. Nadhani leo tutatumia kitabu ni Hilyatu Talib al-Ilm, kitabu cha Imam mashhur kabisa al-Imam Bakari ibn Abdullah Abu Zaid, na maneno yake mengi mengi katika mazungumzo yake amefanyia az katika kitabu At-Ta'lim al-Muta'allim, Tariq at-Ta'allumi cha al-Imam Burhan al-Islam Az-Zarnuji. Huyu katika Mahanafi, katika manani Mahanafi huyu, na katika aqida huyu mtu alikuwa al-Maturidi, nadhani historia yake kama ilivyo. Na leo tutatumia kitabu hicho tutakuzungumzia vitu hivyo. Tutakianza basi, tunakuombeni usikilize wenu. Kusema kwamba jambo hili ambalo limepelekea kwa hii mada ni kwamba baada ya kuona wanafunzi wengi katika zama zetu hizi wanajipinda kuifikia elimu na wala elimu hiyo hawaifikii, kwa kule kupata manufaa yake na manufaa yake hayapati, bali ni kunyimwa tu, kwa sababu wao wamekosea njia za kuipata hiyo elimu, wamekosea masharti yake, hawajaweza kuyaleta nini masharti. Kiusulia usulia tunasema kwamba man hurima al-usul hurima al-usul, ananyimwa misingi unyimwa kufika. Tunasema vile vile kwamba idha faqada shartu saqata al-mashruط bi, sharti linapokosekana basi kile ambacho kimewekwa sharti basi kinafanyaje? Udondoka, yani hakitumiki. Mfano mathalan sala, sala sharti yake lazima ifanyaje? Una tahara. Kwa tahara ikosekana pale una sala. Kwa hivyo vile vile kwamba mtu anapokosea njia utafutaji wa elimu, lazima elimu ndio utaipata. Na akasema shekhi, wa kullu man akhtaa tariqan dalla, na kila ambaye amekosea njia basi upotea, huyo upotea. Asema fala yanalu almaqsudu qallan au jalla, huyu mtu aina hii ambaye amepotea njia hawezi kupatikana, hawezi kupata makusudio, ima ni kwa uchache wake au kwa wingi wake. Sasa akasema nimekusudia mimi kubainisha sasa, sawa, lahum tariqa at-ta'lim, kubainishia nyi wanafunzi wa mitandaoni, hasa hasa nyi mitandaoni, nazungumzia wanafunzi wote, lakini hasa ni kwa ajili ambao mitandaoni. Naam, tunasema kwamba mtu atafuta elimu katika nini ukubwa, katika mambo mbalimbali, nasema muda unakosa hivi na hivi na hivi, lakini hakuna zile nini njia za utafutaji, sawa, njia za kuweza kupata nini hiyo elimu inakosekana. Sasa nimetaka kuweza kubainisha njia ya utafutaji wa elimu hata kama ni mtandaoni, kama ni usulubia gani, sulukia gani ambazo mtu anaweza ajipambe nazo utafutaji wa nini Wa utafutaji wa elimu. Akasema vile vile ala man raaitu fi kutubi, ila ambayo nimeona kwenye vitabu, wasamitu min asatiz, na nimesikia katika nini maustazi mbalimbali wakisema kusana mtu kutafuta nini elimu. Asema ulil hikmi ulil ilmi wal hikami, wale ambao watu wana elimu na hikma vile vile. Sema rajaa duai min arraghibina fi almukhlasin, kutegemea dua wenye kutaka almukhlasin almukhlisin, aywa almukhlisin jamu taksir bilfawz wal khalasi fi yawm ad-din, waliofuzu na kutakasa siku ya nini, siku ya Kiyama. Na katika vipengele hivi hapa tazungumzia nini maana elimu, nini maana elimu, nini maana ya nia, vile vile katika vitu mbalimbali ufanyaje tutazungumzia. Sasa leo tutaanza na kipengele kimoja, na kuna mbele mbali huku mbeleni tutazungumzia adab ambazo mwanafunzi inabidi awe nazo. Maana adab zimegawanyika sehemu kama tatu hivi. Kuna adabu ambazo mwanafunzi inabidi awe nazo mwanafunzi mwenyewe anatafuta elimu, wewe na mimi. Kuna adabu ambazo inabidi awe nazo ustaz, sawa, inabidi awe nazo ustazi mwenyewe, na kuna adabu ambazo nyinyi mnashirikiana, adabu ambazo mnashirikiana nyinyi, hiyo mwanafunzi na huyu nani mwalimu. Hizo adabu zipo katikati yenu, kama mnashirikiana hizo adabu. Sasa tutabainisha hapa leo kwanza, ma hiya fi mahiyati al-ilm wal-fiqhi wa fadlihi. Sallam anasema talabu al-ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kutafuta elimu ni jambo la lazima, jambo la lazima ambalo limetekea wajibu ya Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Sah, hii ni lazima. Sasa tunaangalia hapa jambo la elimu limekuwa ni lazima. Kwa kulazima huwa hapa itakuwa ni masuhulia kwako wewe, lazima iwe ni masuhulia kwako wewe. Tunaangalia kwanza kiasi kimoja ambacho tunasema kwamba jihad ilivyo na malipo yake yalivyo, kwamba mtu ambaye atakuwa ni muqbil ghaira mudbir, ambaye mwenye kuelekea sawa pasi na kurudi nyuma, isipokuwa au na sharti mbalimbali ambazo zipo, huyu ni peponi moja kwa moja. Lakini na yote kuwa ni malipo yake ni pepo, jihad imekuwa ni faradhi kifaya. Imekuwa nini? Ni faradhi kifaya, kama faradhi ambayo inajitosheleza kwamba idha qama bihi ma yakfi saqata al-ithmi an baqi, endapo kama wakisimama watu fulani katika swala hilo la vita, basi na dhambi hudondoka kwa wale wengine. Lakini elimu ni kinyume na hivyo. Elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Bali hapa tuko na uchambuzi kidogo ambao mtu anabidi afanyeje au juu. Anasema i'lam, tambua annahu la yuftaradu ala kulli muslimin talabu al-ilm kulli, sio lazima au ikiwa lazima kwamba utafute elimu yote, kwamba ujue sarfu, ujue nahwu, ujue balagha, ujue kitu gani, mantiki, vitu gani. Hapana, je, ikiwa sharti hilo. Lakini wa inma yuftaradu alayhi talabu al-ilm al-hali, kwamba ni lazima sasa wewe Muislamu wa kike na kiume utafute elimu ya hali. Elimu ya hali ni elimu gani? Nasema fa innahu yuqalu afdalu al-ilmi ilmu al-hali, kwamba kunasema elimu iliyokuwa bora ni elimu ya nini? Ya hali. Afdalu al-amali hifdhu al-hali, na matendo yaliokuwa mema ni kutenda ni kuhifadhi nini? Hali. Asema yutaradhu ala al-muslimi talabu al-ilmi ma yaqa'u lahu fi halihi, ni kwa lazima kwa Muislamu kutafuta elimu kwa yale ambayo yanatokea katika nini? Katika nini? Yaani mazingira yake yale anaoishi, ni lazima mtu kuyafahamu. Uko mbele nitaweza kuyataja ni mambo gani ambayo mtu anabidi sana sana yake nini umuhimu yaweze kuyafahamu. Ima wewe, yani kama ni Muislamu kivipi, uwe vipi, lazima maswala haya uweze kuyafahamu, ni lazima. Unatakuja kuulizwa wajibu wake ni nini, kwamba ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa nalima, si muda ulikuwa mwingi, au mimi sikufikiwa. Udhuru hizo ambazo Allah amezikataa. Anasema ya'tadhuruna idha raja'tum, kwamba wanaleta nini udhuru wale pindi wanaporudi. Mbele akasema La tatadhiru, msitoe udhuru. Qad nabana Allahu bi akhbarikum, Allah ametunabaisha, ametupa habari na habari zenu nyinyi kwamba mnini mnafanya ghishi ndani yake huko. Tayari habari zenu tufanyaje, tunazijua. Na uzuri ulioje wa mtu anapodanganya alafu anajua ukweli anachodanganya. Yaani mtu anadanganya alafu anachodanganya anakijua, yaani unakuwa umempima na mzumtugi hivi. Sasa Allah ndipo anapokuangalia, unadanganya lakini Allah anajua ukweli wake, wewe ulikuwa kivipi, hali yako ilikuwa kivipi. Anasema vile vile fa innahu la budda lahu min as-salah. Jambo la kwanza sala, ambayo mahma kana mahma tala, lazima elimu ya sala uweze kufanyaje, kuifahamu. Sawa. Anasema fayuftaradu alayhi ilmu ma yaqa'u lahu fi salati, inakuwa ni lazima mtu afahamu sala yale ambayo yanatokea nini kwa sala yake ile, uyafahamu, ujue kwamba kuna wajib, kuna ruknu, kuna sunna, uvifahamu vitu hivi. Kuna mubtilati salati, sawa, kuna vitu ambavyo vinabadilisha nini sala, lazima uweze kuvijua taban, na vitu mbalimbali ambavyo vinaambatana nini na sala. Anasema vile vile biqadari ma yuaddi bihi faradhu salat, kiwango ambacho kinapelekea mtu kutekeleza nini hiyo sala, wajibu alayhi biqadri ma yuaddi bihi alwajib, na ni wajibu juu yake kiwango ambacho kinamwezekania yeye kutekeleza ile wajibu. Lanna ma yatawassalu bihi ila qiyamihi faradun yakunu faradha, kwamba ile ambayo inaweza kumpelekea yeye kufikia kule kusimamia, lazima ile lazima itakuwa nini? Lazima. Kidogo watu usulia tunasema kwamba al-asbab la haqama al-maqasid, sababu zina hukumu za nini? Za makusudio. Sababu ina hukumu ya makusudio. Hapa anasema kwamba ile sababu ambayo inakupelekea wewe uweze kutekeleza ile nini wajibu, basi itakuwa nini? Ni wajibu, itakuwa ni wajibu vile vile. Tafuta na usuli akasemaje? Ma la yatimu almandubu illa bihi fahuwa almandubu, fahuwa almandub. Man la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa alwajib. Anasema vile vile alwajib yakunu wajiba, wakadhalika fi sawm wa zakati, masala ya saumu na zaka. In kana lahu mali, akiwa na mali mtu huyu itakuwa ni wajibu juu yake kufanyaje? Kufahamu hali, elimu ya hali, mambo hayo. Ujue saumu ambayo kwamba hali yake inakuwaje, mambo ya hali, elimu ya hali lazima ujue. Zaka kama na mali lazima ujue elimu ya nini ya mali. Wal haji, na haji ujue nini elimu yake, hali yake, kama mtu ambaye unaelekea kuishi. Anasema in wajaba alayhi, sahaji muda ambao ikiwa imekuwa ni wajibu juu yako wewe, lazima uweze kujua elimu yake, ujifundishe elimu yake. Kadhalika fi albuyu'i idha kana yutajiru, na vile vile katika elimu ya biashara, endapo kama unafanya biashara lazima unafanyaje, ujue kwamba ujue hii kuna nini, kuna riba ndani yake, kuna riba tunasia, kuna riba fadhli, kuna hivi hivi. Endapo kama biashara inakuwa hivi, lazima ifike sehemu fulani iwe ni haramu, lazima iwe sahihi. Siku ya Ijumaa ikifika muda huu lazima biashara ikomeke, iwe ni haramu. Elimu ya hali ile uijue endapo kama unafanya biashara. Nasema kila Muhammad ibn Hasan rahimahullah, ulisema kumwambia huyu Muhammad ibn Hasan Allah mrehemu, asema kwamba ala tusannifu kitabi fi zuhud, hivi kwa nini usitunge kitabu cha nini uzuhud, yani kuangalia nini uzuhudi ule. Asema sanaftu kitaban fil buyu' yani azahidu huwa kwamba mimi, akamwambia mjibu yule kwamba mimi nishatunga kitabu kuhusiana nini masuala ya biashara ambacho kinakusudia uzuhud ndani yake, ambacho mtu huyo yataharraz an shubuhat, atakuwa ni mwenye kujiepusha na nini na shubha mbalimbali, wal mukrahati fi tijarati, na vitu ambavyo ni kuchukiza katika nini biashara yake. Wakishafahamu ile elimu ya biashara ile, atakuwa ni mwenye kujiepusha kwamba ina haramu, ina halali, hii ni hii. Sharafu al-ilm la yakhfa ala ahadin, na utukufu wa elimu haufichikani kwa yote ule. Utukufu wa nini wa elimu haufichani kwa nini kwa mtu yoyote ule. Idha huwa muktasu bil insaniya, endapo kama mtu huyo mwenye kuhusiana nini na utu, lana jamii alqisali siwa alilm, mambo yote isipokuwa elimu yusharaku fihi alinsan, wanashirikiana watu katika mambo hayo, lakini mambo ya elimu watu washirikiani jambo hilo. Wasairu alhayawanat, na wanyama wengine kama kula si vitu gani eti mnashirikiana, lakini elimu mtu kufahamu. Ndio maana Allah malaika amewapa akili akwanyima matamanio.
Mbuzi na wanyama wengine hao wanyama, akawapa matamanio, akawanyima akili. Lakini wewe binadamu, mtu insani, una majina tele, akakupa akili na matamanio, afa akakuwekea moto na pepo, afa akakwambia hivi, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Sasa mwenyewe fatakhalla ala nafsika, fatakhayyal an nafsika, chagua, jichagulishe juu ya nafsi yako kama unaenda sehemu gani. Akasema vile vile kwamba watu wanashirikiana na mambo mengine kama ushujaa na jeraha wal quwwa na nguvu, mshirikiana wa shafaa na upole wa ghairi na mengine mengine, si wala isipokuwa elimu. Watu wafanyaje, si wenye kushirikiana hapa katika jambo hili hapa. Sasa mshairi akaimba kidogo akasema, taallam fa inna al-ilmu zainul ahli, emjifunze kwamba elimu imekuwa ni pambo kwa watu wenye elimu, ni pambo mtu. Hebu angalia mtu ambaye ni jioni pasta nani au mtu Muislamu, mtu kawaida ambaye ana elimu na mtu ambaye ana elimu wanafanana? Hapana. Ni hata hili swala hili Allah ashalikataa kwamba aweze kulingana mtu ambaye ana elimu na mtu ambaye fanyaje ana elimu. Sasa mshahidi akaimba akasema, taallam fa innal ilma zainun li ahlihi, jifunzeni elimu ni pambo kwa watu wake, fadlun na ni ubora, wa nu'anun likulli mahamidi, na ni aina kila sifa ambayo sifa nzuri ambazo mtu anafanyaje unakuwa umepewa. Kwamba elimu ni dalilu ya mtu huyo kwamba ana ubora mkubwa na tabia nzuri na mambo ambayo yenye kusifika katika mambo haya hapo. Sema hukum mustafida kulli yawm ziada, na uwe wewe mwenye kupata faida kila siku, mwenye kuzidisha jambo fulani katika elimu na mamlaka na mambo mbalimbali. Sasa akasema kwamba vile vile swala la kutafuta elimu, bado tunaongelea ubora na elimu na mambo ambayo inafungamana nini na elimu. Sasa kuna masharti mbalimbali huko mbeleni ndio kutana nayo hapa bana kuzungumzia zile na kupa wasia wewe inabidi uwe katika vipi, uwe vipi. Akazungumzia jambo la kwanza kwamba asema min qada'i llahi ta'ala wa qadrihi, katika ile kupitisha hukumu ya Allah na nguvu zake. Fayambaghi likulli muslim, inampasha muislam an yashtaghila fi jamii awqati, aweze kushughulika na kutafuta elimu katika nini, wakati wake ulivyokuwa mkubwa, yani upande wa ukubwa wakati wake ashughulike na nini, kumtaja Allah na kumuomba Allah na kuleta nini sunna mbalimbali na kusoma Qur'ani na sadaqati, sadaqa dafi'atu lilbalai, ambavyo vinafanyaje vinaondoa elimu na kumuomba Allah mambo mbalimbali. Allahumma illa idha ta'allama min an-nujum, kwamba mambo mengine sasa kujifunza mambo ambayo si ya kutabiri nyota, mtu atabiri ng'ombe, atabiri vitu gani ambavyo haviingili katika ndani yake. Anasema amma taallumu ilmu at-tibb, ama mtu kujifunza elimu ya daktari, fajuzu lanao sababu min asbab, hii inafaa katika nini, ni sababu za kumponya mtu. Fajuzu taallumu kasairi al-asbab, kama kujifunza sababu nyingine vile itafaa jambo hilo. Qad tadawa an-nabi sallallahu alayhi salatu wasalam qad wakiya an Shafi'i rahimahullah alayhi annahu qala al-ilmu ilmani, kwamba elimu ni elimu mbili, ilmu al-fiqh, elimu ya kifiqhi lil-adyani, wa ilmu at-tib lil-abdan, elimu ya fiqhi kwa ajili ya dini na elimu ya utabibu kwa ajili ya mili. Wama waraa dhalika, na jambo ambalo lipo kinyume na hivyo, bulghatun ni porojo tu majlisi za watu ambao wanazungumza katika vitu kama hivyo. Akasema jambo la kwanza ambalo mtu anabidi alishughulika nalo au alichunga katika nini elimu, anaotafuta elimu yake, kama hapa tulipo katika mitandaoni, ni nia yake. An-niyati hala taallum, nia muda ambao anajifunza au anafundishwa hicho anachokitaka. Asema thumma labudda lahu min an-niyati fi zamani taallum al-ilm, hakuna budi kwake yeye mtu muda ambao anajifunza elimu, ima upo madarasa au kwa sehemu gani, lazima nia yako iwe safi.
Sababu gani? Sababu mtu unaweza kuwa unajifunza miaka 800, ukawa unajifunza miaka mingi, lakini ule ufumbuzi wa elimu yako upati, au neema na baraka kwenye elimu yako hazipatikani. Kwa nini? Kwa sababu kuna vizuizi ambavyo wewe vinakuzuia utafaquh katika nini? Katika dini. Uweze kama ni Qur'ani uweze kusoma vizuri, katika mahaji al-huruf uweze kuzifahamu. Kuna vitu ambavyo vinakuzuia. Yaani unaweza kusoma miaka inaenda tulu zamani, soma na soma soma, lakini kwa nini? Allah amekuwekea mawane, vile vizuizi ambavyo wewe vinakuzuia wewe kupata elimu, kwamba bado umejipambana nayo vitu hivyo. Kwa lazima uweze kujisafisha huko nyuma kwanza, alafu sasa uweze kumwelekea Allah na kumuomba pia akusaidie uweze akupe taufiki ya kuweza kufahamu katika nini, katika elimu. Na miongoni mwake katika vitu hivi ambavyo inabidi mtu usafishe ni nia yako, na hatari iliyokuwa katika nia hapa. Anasema kwanza, labuda thumma labudda lahu min nia. Kwanza, jambo la kwanza lazima mtu awe na nia. Nia katika vitu ambavyo Imam Shafi amevisema kwamba vitu sita sambika majmu'iha bibayani, kwamba nitakujulisha vitu sita ambavyo kwa ujumla wake mtu hawezi kupata elimu isipokuwa vitu sita hivyo. Jambo la kwanza sema ni nia. Nia ya mtu lazima iwe safi. Isiwe unasoma nia kwa ajili uje umladi ABUU AZLAAN, unasoma kwa ajili uje upambane na watu, unasoma kwa ajili kitu fulani, unasoma kwa ajili ya nini? Usijiba cheo kwa ajili ya kitu gani? Anasema kwamba labudda lahu min an-niyyati fi zamani ta'allum al-ilm, idha an-niyya hiya al-aslu fi jami' al-ahwal. Lazima mtu awe na nia katika kule kutafuta kwake elimu, kwa sababu nia ni misingi ambayo ya hali zote. Ni kauli alayhi salatu wasalam, kwa kauli ya Msallam akasema innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo yote huzingatia kwa nini? Kwa nia. Hadithi sahihi mpaka mwishoni huko, innama likulli mrihi ma nawa, na kama mambo alivyo mtu ulipwa sawa matendo yake yale kwa kila alichokinuia. Sasa kama umenuia wewe usifanye ufasa katika elimu yako, atakulipa kwa ufasiki wako. Lakini kama umetafuta elimu na nia kwamba uondoe ujinga na uondoe ujinga kwa ndugu zako, Allah atakulipa kwa kile ambacho fanyaje umetafuta elimu kwacho. Anasema nasihi nyingine, amesema kam min amalin, ni mangapi katika matendo yusawaru bisurati al-a'mal dunya wa yusiru bi jinsi niyyati min a'mali al-akhirah, mangapi matendo ambayo yanaonekana ni kama matendo ya duniani hapa, sawa, wa yusiru bihusni niyya, na matendo hayo ambayo yanaonekana kama matendo ya duniani hapa yanakuwa au yanageuka kuwa kwa ile nia safi ambayo mtu amefanya tendo hilo kwa nia safi yake, ni matendo ya yapi? Ya akhira. Nasema kama min amalin, ni mangapi ya matendo tusawaru bi surati al-a'mali al-akhirah, na upigwa picha uonekane kama matendo ya wapi? Ya akhira, lakini kwa nia mbovu ile mtu anakuwa nayo ugeuka na kuwa matendo ya wapi? Ya duniani. Yambaghi yanwi almuallimu bitalabi alilm, na inampaswa anuie sawa almutaallimu bitalabi alilm, yule ambaye anajifunza elimu kama wewe na mimi, kwamba mimi naanza kusoma Qur'an sasa hivi, au nanuia jambo fulani, nitafute elimu nisome Qur'an kwa ilivyoshushwa na Allah, au niwe katika tafaku ya sehemu fulani, swala fiqh, masala kitu gani, niweze kueleweka katika jambo hilo. Lazima nia yako kwanza iweze kuwa na nini, na misingi mwanzoni, kwamba ridha Allah, unuie kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba utoke katika nini, katika ile hoja au amri ambayo Allah alisema falaula firqatun, lao asingekuwa kundi fulani likatoka likaenda kutafuta elimu, afu waliyundhuru qaumahu idha raja, na waonye watu wao watakaporudi kutafuta elimu. Kwa msi wajinga, msibweteke. Hata kama kitu fulani kiji fulani, mtoe kundi fulani ambalo litakwenda fanyaje kutafuta elimu, afu likirudi lije kuwaonya wale ambao fanyaje waliokuwa wamebaki hapo. Kiangalia silsila hata majini walivyokuwa wanakwenda, sawa, Sallam alipokwenda kusikiza nini, walipomaliza kusikiza pale wakaenda kuonya watu wake, watu wao kule. Basi tumesikia kitabu bana, kitabu ambacho kina mwongozo baada ya Musa hivi kadha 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 hivi, muamini mlinganiaji huyu kwa lingana watu wako. Sasa endapo kama ukibweteka tafuta elimu, ewe baba mwanaume sasa hivi ambao unategemea kuwa baba huko mbeleni, mama unategemea kuwa mama mbeleni huko, mtakuwa na jamii ya kipumbavu ya kijinga. Baba unakuwa nanga, mama unakuwa nanga, mtoto anakuwa nanga, nyote.
Nasikia baadaye kwenye familia happy birthday zinasoma, happy birthday sio nini zile. Baadaye kwenye familia mara yani kama bendera pata upepo, hamna msimamo ndani ya nyumba. Huyu ni nanga, mwanaume ni nanga, ambao ni nguzo ya kutegemea. Mwisho unakijua. Ukisoma hapo, soma dua kutoka ndani hapo, majanga matupu. Fanya hivi na hivi, lakini ukosefu wa nini? Wa elimu. Kwa nini? Una sababu ya kujibu. Unakuja kuharibu kizazi ambacho kinakuja mbeleni. Hata mke wako ambao ilibidi wajibu wewe, utakuja kuulizwa kwa mke wako kwamba mke wako ilibidi umfundishe, hukumfundisha, ni wajibu. Endapo kama amekaa kwenye mikono yako lazima umfundishe. Sasa utamfundisha nini? Kuvuta bangi ambazo unavuta au kufanya nini? Sasa endapo kama sasa hivi hajaweza kujijua, tafuta elimu. Imamu Al-Asma'i ameanza kusoma akiwa na miaka 40. Na tukio ambalo kwamba yeye alikuwa akichunga mbuzi miaka yote, anachunga nini? Anachunga mbuzi. Siku na siku akapita tajiri na mtoto wake, anampeleka shuleni. Yule tajiri akamwambia yule mtoto wake, akamwambia mwanangu, soma, usije ukawa kama yule mzee yule yule. Imam Al-Asma'i akasema du, yani hivi ya leo mimi napigiwa mfano wa ujinga, napigiwa mfano wa nini? Wa ujinga. Akauza mbuzi wote wale, akaenda kutafuta elimu miaka 40. Akasoma mpaka akawa katika maulama ambao wamekuwa katika maulama wametafakata nini masuala ya kilugha, na leo anatajwa. Lakini wewe mwenzangu na mimi una mvi, sawa? Ukiambiwa soma Qur'ani basi taki, fanya hiki basi utaki, muda umeenda, usifanyaje mimi na nini, siwezi kukaa sehemu fulani. Elimu haiko hivyo. Ingekuwa elimu ya siku na huko, maana usiku unavushi vitu gani sio unafanyaje, lakini elimu haiko hivyo. Elimu ya dini kinyume kabisa na hiyo. Hakuna udanganyifu ndani yake hapa katikati hapa. Ukishaongea tu unajua kama mtu ana elimu, mtu huyu ana elimu. Yaani ukishaongea tu labda ukae kimya, lakini ukishaongea tu unajua kama huyu mtu ana elimu, huyu mtu ana elimu tayari. Arabu akasema lisanu alfata dalilu aqlihi, kwamba ulimi wa mtu dalili ya akili yake. Natoki hapo. Sah. Anasema vile vile hadithi hii, bila kusoma hadithi hiyo, wayambaghi yanu ya tusoma hapo. Anasema al-akhir zad al-jahli li nafsihi, kwamba mtu lazima anuie kupata radhi za Allah na vinginevyo, na kuondoa ujinga juu nafsi yake, wa ansair julal, na kuondoa ujinga kwa watu wengine, wajinga wengine, walhiya din, na kuisha nini dini, yani nia yako iwe ni hiyo, nia yako nini iwe ni hiyo, wa ibqa'i al-islam, na kubakisha Uislamu. Fa inna baqa'u al-islami bil ilmi, hakika kubaki kwa Uislamu ni kutumia elimu. Elimu ikipatikana ndio nini, ndio elimu ndio inafanyaje Uislamu unabakia. Sasa kuna majuhali wengine akwambia elimu bana, sasa hivi mnatuletea vitu vipya. Sasa hivi mnatufanya tanaqudh, kuna ugongano, huyu anasema hivi na shehe anasema hivi. Si huyu ustazi mimi sasa nimfuate nani? Tunasema hivi, mimi nachanganyikiwa bana, vitu sisi sivielewi. Huyu anasema hivi, anasema hivi. Nasema kwa utachanganyikiwa mpaka upasuke. Yaani kama ni hivyo, utachanganyikiwa mpaka mpaka ukae chini usome. Bila kusoma uwezo ukaelewa kitu kibaya na kizuri kiko wapi. Kwa kama unachanganyikiwa utachanganyikiwa mpaka upasuke. Lazima uweze kusoma, uweze kuelewa kitu kizuri kiko wapi, uelewe batili iko wapi, uelewe mtu mzuri anaongea kitu sahihi ama sio sahihi. Bila kusoma utabakia maneno yako ndio hayo kila siku. Si mnachanganya mashehe, si na nini. Lazima usome, utachanganyika mpaka upasuke kichwa hiyo. Sasa jambo ni ambayo inabidi iwe ili kubakisha Uislamu, nia yako iwe ni lengo hilo. Wala sihu az-zuhdu na wala yasihu az-zuhdu wattaqwa ma'a al-jahl, na wala haifai mtu kuwa ni zuhud, yani zuhud ile ambayo ameipa dunia nini nyongo. Ukaa mimi ni zuhud, mimi naenda kukaa huko, mimi adhikari kila muda, unakaa msikitini. Si unakaa msikitini bila elimu. Kuna kisa kimoja ambacho Umar aliingia msikitini. Sawa, Umar aliingia msikitini akakuta vijana watatu wapo msikitini. Akawa na swali hilo moja la kuuliza sehemu ile. Swali moja tu. Wale vijana wa kwanza akamuuliza, kijana wa kwanza, hey, wewe unakula wapi? Wewe wako unakula sehemu gani wewe? Yeye akasema, kijana akasema, mimi Allah yarzuquni kaifa yasha.
Allah huwa yarzuquni kaifa yasha, Allah ananiruzuku mimi anavyotaka yeye. Akamwambia sasa. Akamtizama yule kijana, akamtizama kweli kweli, akasema sasa. Akamuuliza mtu wa pili, kijana wa pili yule, min aina tanalu ta'am, sehemu gani wewe unapata chakula wapi? Akasema kwamba liya akhun yantaliqu ma yantaliqu wa yakhudhu yutini ma yakfini, kama mimi na ndugu yangu ambaye anaenda huko sehemu fulani, anachukua anatafuta hela, anafanyaje hivi na hivi na hivi, ananipa mimi kile ambacho kinanitosha mimi. Umar akamwambia, wewe kaka yako yule ana ujira kuliko wewe kukaa hapa, ana ujira kuliko fanyaje kukaa hapa, wewe tunapiga zikari zako hizi hapa, ana ujira kuliko kweli kuliko wewe. Akamwacha. Sasa yule watatu yule kaambia, min aina tanalu ta'am, wapi wewe unapata chakula? Nasema annas yaraunani, annas yaraunani utini ma utini, maana kwamba watu wananiona hapa msikitini wananipa sadaka nini na nini. Huyu mtu watatu huyu Omar alimpiga fimbo. Kwa nini? Eti nakaa hapa natafuta elimu, basi nakuwa na misingi, afu na kwamba atafuta anaenda atoke nje kutafuta elimu, anakaa pale pale alipo, kwamba elimu ishuke, wamfunue bongo kichwa komo lake leo walifunue, wamwage maalumati, wamwage kila kitu mle ndani, awe na elimu pale pale alipo, atoki nje. Akamchapa fimbo mtu yule, kwamba lazima mtu uhangaike utoke tena tabu za kutafuta nini? Elimu. Sasa Sheikh anasema hapa kwamba haiwezi, haiswihi mtu kuwa zuhudi, kukaa sehemu fulani, kuvaa mavazi fulani, na ukawa na uchamungu na ujinga, kwamba ni mcha Mungu sana, unavaa hivi na hivi, lakini ni mjinga. Alifai jambo hilo, haliwezi kukaa sehemu moja. Uzuri lazima una nini? Na elimu. Mcha Mungu lazima fanyaje? Uwe na elimu. Na hakuwezi kupatikana nini elimu na ucha Mungu, ucha Mungu na zuhudi isipokuwa uwe na elimu fulani. Nasema anshadani ustadh Sheikh al-Imam Ajallu Burhanuddin, akatoa shahiri shekhe huyu kwamba fasadun kabirun alimun mutahattiku, uovu ulioje au uovu mkubwa ambao ni mtu yani ni kwa msomi yule alimu. Fasadul kabir, uovu au ufisadi mkubwa wa mtu msomi, mutahattikun, mwenye kupuuza mambo. Wa akbaru minhu jahilun, na mkubwa wake kuliko huyo sawa ni mjinga, almutanattiku, mwenye kufanya ibada. Yani wewe ibada uzijui, hujui wajibu wa sala, hujui kitu gani, hujui rukuni za sala, wewe si kitu gani, hujui kustanji, hujui kuoga janaba, hujui yani mambo ambayo elimu ya hali ile ambayo tumezungumza nyuma huko kwamba inabidi uwe nayo au ifahamu. Nasema akbar minhu, sana mjinga huyu ambaye anamzidi mtu alim ambaye anapuuza mambo, haoni yani anaona hasara kwenye mjitamaa. Unamuona sufi anatangaza umaiti humo ndani, anaanza kuhudumia maiti, anazunguka makaburi, anafanyaje? Unamwacha acha tu, unamwacha hivyo. Yaani wewe ni alim ambaye unafahamu kwamba gharama kitu fulani, unamwona sufi humo ndani, Nuruddin Kishki sufi khulafi dhala mudhillu, unamwacha ndani, umpige radi ufanyaje? Unamwacha. Wewe ni alimu mutahatiku, mwenye kupuuza mambo na haribu. Wakbaru min, sana mkubwa wake anayemjidi zidi ujinga huyo alim ambaye anapuuza mambo, jahilu mutanassiku, ni mtu mjinga ambaye anafanya ibada. Anasema huma fitnatun, wote hawa ni fitna fil alamin adhimatun, katika nini? Ulimwengu mkubwa. Sema liman bihima fi dinihi yatamassaku, kule ambaye hao wawili hawa anashikamana nao katika dini. Yani wewe umetana na jahili, mtu ambaye anafanya ibada, huyu bwana, yani kama nataka sasa wewe, kwa mfano mathalan hapa, mke wangu huyu, lakini jahili, ni jahili. Akitoka hapa Allahumma salli, anza vitu gani? Ukitoka hapa vitu gani anza kuimba? Akitoka hapa mtandaoni anza kujifanyaje? Ajui thamani yake, ajui kitu chochote, ni jahili. Na una rafiki yako mtu ni alim, lakini anapuuza mambo, ajali chochote kile, kwamba kuna shubu hapa na hapa, si na nini na nini na nini na nini.
Sisi ukileta upumbavu mtandaoni huku tunakugonga radi huko mtandaoni. Maana usulu dawa tunaifahamu kwamba usulu dawa ni kivipi. Ukija na kauli zako mimbari ukawa sa wewe umeleta uovu mtandaoni, huko huko mtandaoni tunamalizana. Ukija sasa yani bimuhajati kwa kuelekea tunakupa muhajati wako. Usulu dawa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sio kama ubaya ukawa umekosea, sio umefanya vitu gani huko mtandaoni, tunakugonga radi huko huko uliko, zinakufuata na zitakufikia insha Allah na utanyoka biidhnillah. Kwa lazima jambo hili lifanyaje, lijengeke katika misingi kama hii hapa. Jambo la pili akasema, yani bihi ashukuru ala ni'mati al-aqli, na anuie pia kutafuta elimu mtu kushukuru katika neema ya nini ya akili, wasihu albadan wasihatu albadani, na kusikwa mwili wake. Wala nuwi bihi iqbalu an-nas ilayhi, na wala sinuie kuelekea watu isi kwamba eti nini kama anatafuta nudi nikishiki followers hapa, akija hapa asazunguka zunguka aseme vitu gani ambavyo vijui, akosa dalili afanyeje, watu wamjue tayari, wajue kama kuna mtu fulani akifungua live na yeye hapa afanye, ndio kile anachotaka hiyo. Yupo shuhra, anapenda kufahamikwa. Na tushakujua mwalimu, tushafanyaje, tushakujua, hakuna upate chochote, ulambi chochote. Asema vile vile wala istijlali al-utami dunya, na wala kuliko kupata nini, mtu asisome kwa ajili ya kupata nini, la starehe za duniani, wa karamati na ukarimu inda sultani, au kiongozi anasoma ili upate upige radi, ufanyeje, usome ufanyeje, upate nini, kwamba ukaribishwe pale, kwamba wewe upewe nini, natoaje zile mtu kuojiwa, nahitaji si kuojiwa vile, nahitaji si wa Kiswahili, yani upelekwe nini kuojiwa pale, hapo umefanyaje fanyaje ili wewe hivi na hivi, vitu kama hivyo, asipende vitu hivyo. Asema qala Muhammad ibn Hasan rahimahullah, asema law kana an-nasu kulluhum abidi, law kama watu wote wangekuwa ni watumwa, sawa, la'anataquhum, law kama watu wote wamekuwa nini ni wanini hawa watumwa wote wote, watabarra'tu an walaihim wadhalika lianna muwajada ladhat al-ilm wal-amal bihi qalla yarghabu fiha 'inda an-nas, kwamba watu wote kama lau kama wangelikuwa ni watumwa wa la'anatakum, basi ningewashinda. Watabarra'tu, na ningejitenga nao watu wao, an wilaihim, na yani kule kusubiana nao. Walidhalika, jambo hilo lianna man wajada ladhat al-ilm, kwamba mtu ambaye sana ipata ladha nini ya elimu ile, wala amala bihi, na kaifanyia kazi, qalla, kuna kwa kushaji kwake, ma yarghabu fiha, ile ambayo anataka katika kutoka elimu ile. Mtu akawa na sifa kwanza, akawa na elimu ambayo ni khalisa lillah, afu akaifanyia kazi elimu hiyo, mara chache kutaka manufaa katika nini elimu hiyo, mara chache sana inda nas, katika watu. Na akaimba kwa kusema kwa jambo hilo Ustadhi Alqamuddin Hamaduddin akasema, man talaba alilma lilmaadi, mtu ambaye anatafuta elimu kwa ajili ya akhira, faza bifadlin min arrashadi, atapata uongofu kutoka kwa Allah, kwa mwongofu. Faya khusrana talibi, ihe hasara iliyoje yeye mwenye kutafuta elimu hiyo, linaili fadli min alibadi, ili apate ubora kwenye nini, kwa waja. Hasara iliyoje kwa mtu ambaye anatafuta elimu ili apate nini, ubora kwa waja wake. Allahumma illa idha talaba alhajaa al-amri ma'ruf, na tufanyie tu ubora kwamba endapo akitafuta elimu ili apate ile cheo kwa ajili ya kuamrisha nini mema, kwamba awe na kauli katika sehemu fulani, lakini nia yake tunaangalia nia yake ni ipi hapa. Mtu unatafuta cheo lakini kwa ajili ya kuamsha nini mema, kwamba uwe na wadhifa sehemu fulani usikikwe, jambo hilo itakuwa ni kheri pia. Wa nahyu anil munkari wa tanfidhi alhaq, ili upitishe nini haki fulani pitishe, wa ghrari dini la li nafsihi wal hawa'u, fajuzu dhalika biqadri ma yuqimu bihi al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkari. Wa yanbaghi li talibi al-ilm an yatafakkara fi dhalika fa innahu yata'allamu al-ilma bi jihdin kathira fala yasrifu ila dunya al-haqira al-qalila an-nafiya. Mtu anabidi mtu anatafuta elimu afikirie jambo hilo, elimu ile asipeleke katika nini masala kufikiria duniani na nini, sababu yeye anatafuta elimu kwa tabu sana, miaka mingapi si nini, utoke nini ibtidaia uje mutawasita uje thanawi uende jamia, mpaka ufike majisteri doktora, vitu kama hivyo. Mtu nakuwa umepaliza miaka, hela zimeenda, vitabu sasa hivi inapanda.
Sasa kwa nini uweze kupoteza hii fadhila zako zile kwa ajili ya dunia tu kitu kidogo hivi? Yaani uuze akhira yako kwa ajili ya nini? Dunia kitu kidogo sana, ambayo inadharaulika, ambayo yenye kuisha. Nasema hiya dunia aqallu min qalil, dunia hiyo ni ndogo kwenye kidogo cha, yani kidogo kile ni ndogo sana. Wa ashiqu wa adhallu min adh-dhalil, na yule mwenye kuipenda dunia hiyo mwenye kudhalilika sana yuko mwenye kudhalilika. Tasumu bisahriha, yani watia uziwi kwa wale kwa uchawi wake, yani yule mtu anayependa dunia watia uziwi kwa uchawi wake, qauman wa tu'ma, watu na wapa upofu pia vile, kama huyu Nuruddin Kishki na mwenzake nani huyu. Fahum mutahayyaruna bila dalil, watu wao wenye kujipa mamlaka na elimu pasi na kuwa na dalili yoyote. Kimwambia hapa nakwambia mimi sioni. Juzi hapa mimi namuuliza masala nakwambia mimi sioni hadithi, nikamwambia hadithi iko wapi? Nikamwambia mimi sioni, nimekuwa kipofu. Hapa nimekosea tu kidogo masala ya lugha. Nikamwambia masala ya lugha unakosea je? Na lugha ilivyo ni kama masala ya hisabati, ukishakosea umekosea tu. Hakuna kurudi nyuma. Sasa vitu kama hivyo, akasema mtu ambaye hii dunia ni ndogo sana. Wayambaghi li ahli alilm alla yadhull nafsahu bitam'i, nafaa mtu ambaye na elimu asidhalilishe nafsi yake ile kwa nini kwa tamaa na tamaa mbalimbali kama Shia. Shia mtu anasoma naisha kunitokea mimi. Nasoma lakini ila kidogo tu mara umepewa mke na nini. Kuna siku mimi nilikuwa natoka shuleni, nadhani nilikuwa sana kama mwaka thanawia, kama mwaka wani mwisho. Sana nadhani kitu kama hicho. Ikatokea siku kila siku naona kuna gari fulani hivi nini kwani sio Land Cruiser sio ni vitu gani gari gani Defender sio. Nimesema pale. Kana ndugu yangu anaitwa Muhsin. Gari pale kasimama pale katuita. Tuwe na mafu na njaa zako natoka shuleni. Jamaa akatoa 200,000, 200,000. Gawa nini? Akajiuliza mtu akupe hela ovyo ovyo kweli hivi. Sema kwa na njaa fulani nikabeba nikakuwa nazo zile. Siku ya pili kaona siku hiyo imesimama pale gari ile. Nikamwambia ingieni kwenye gari, nikamwambia Ah, wapi unipate. Unaona amebaki kofia cha kishashia hivi. Muhsin akaingia mle gari. Na sasa hivi ni Shia hadi leo. Hadi leo. Ni Shia, alipewa msikiti sehemu fulani huko, akapewa mke, akapewa na madrasa, maisha yake yanaendelea. Kama maisha mazuri kabisa. Akawa Shia. Sasa inabidi mtu ambaye unasoma kutoka huko fitina nini? Fitina kidogo tu hapa ambaye fanyaje ili mpeleke. Kimwambia sasa nani na nini? Akafungulia duka vitu gani? Ashaenda tayari. Maana mashia wao wanakutaka wewe ambaye ushasoma kidogo hizi aqida za salafia. Sasa ushasoma tayari, ushajua kabisa. Hapa nakutafutia kigezo hiki hapa uende kule. Sasa inampasha mwanafunzi ambaye anatafuta elimu, mimi na wewe, usiwe na tamaa mambo ya duniani. Matba'i wa taharraza an amma fihi mudhillat bil-ilm wa ahlihi, na kujipelekea kujionyesha katika mambo ambayo yapo duniani hapa na mambo yake. Wayakunu mutawadhi'a, na uwe mtu mwenye heshima. Watawadhu baina al-takabburi, na uwe mtu mwenye kunyenyekea baina ya kuwa na kiburi, walmudhillatu wal-iffa, mwenye kujizuia, wa yu'rafu dhalika fi kitab al-akhlaq, na ufahamika jambo hilo katika kitabu na nini cha akhlaqi, kusema kwamba mshairi aliposema, hifadhi mashairi haya, akasema inna tawadhu'a min khisal muttaqi, hakika kule kunyenyekea miongoni mwa vipengele vya wacha Mungu. Wa bihi taqiyu ila maali irtaqi, na kutumia unyenyekevu ule kwa mcha Mungu, kutumia ucha Mungu ule ila maali ujuu, yartaqi upata ujuu ule. Nasema wa min alajaib ujubu man huwa jahil, miongoni mwa maajabu ni mtu kujiona sawa, mtu ambaye ni mjinga. Wa fi halihi, katika hali hiyo, hali hiyo ambayo anakuwa nayo, huwa saidu am shaqi, ajijui kwamba yeye ni muovu au ni mzuri. Am kaifa yakhtam bihi umru, ajui kwamba vipi umri wako unaweza kaisha kivipi, unaweza kuwa kafiri, ukawa joni, ukawa nani, ukawa joni au ukawa shia, ukawa murtadia, hujui, au roho yake. Yawm tawa mustaghfilu au murtaqi, siku ya kiyama ile, au siku ya nini, mustafilun, mwenye kuelekea nini chini, au murtaqi, mwenye kwenda juu. Anasema al-kibriya li rabbina sifatun bihi, na ukiburi bana, mtu ana kiburi ni sifa ya Allah, usimnyang'anye sifa yake. Na Allah akasema kwamba mtu ambaye ataweza kuzoesha mimi kutafuta sifa yangu ya kiburi, walahu al-kibriya fi samawati, Allah na kiburi. Sasa wewe una Jifananisha na sifa ya Allah, tuweke sehemu gani? Kwamba wal kibriya li rabbina sifatun bihi, na kiburi ni sifa ya Allah, sifa hiyo makhsusan, sifa makhsusa, fajanibuha, jifisheni na sifa hiyo, wattaqi, na mcheni Allah. Qala Abu Hanifa rahimahullah, Allah mrehemu, azu amaimukum, wapeni kiumbele viongozi wenu, wasiu akamamikum, na panueni sah akamikum. Wa inma qala dhalika lialla yastakhiffa bililm, jambo hili amelisema kwa mtu asiye kadharau nini elimu ambalo kwa alokuwa nayo ahli na wake. Yambaghi talib alilm, na mpasha mtu anatafuta elimu hiyo, ayuhasala kitabu wasia lati katabaha, awezi kupe yani akipate kitabu ambacho na wasia ambao ameuandika Abu Hanifa, wasia li Yunus ibn Khalid yusamma rahimahullah kisa hicho, rujuu ila ahlihi yajiduhu min yatlubu wa qad qala al-ustadh. Tarehe nyingine ambazo hazipo. Kwa kipengele tukao tumaliza swala nini la nia tumeliweka sawa, nadhani kipengele hicho tutakuwa tufanyia tumeweka sawa. Sasa shekhe akasema kwamba baadhi ya vitu ambavyo mtu anabidi aweze kuvifahamu au aweze kutaharraz navyo, tukielekea ukingoni mwa kumalizia mada yetu au hii hapa, akasema kwamba katika vitu ambavyo vya elimu, faminha ma isu al-umum al-khalqi min kulli mukallaf, faminha ma tasu bihi talib al-ilm, kwamba katika mambo ya kutafuta elimu haya kuna vitu ambavyo yashmil, vinaenea juu ya viumbe vyote, kwa ambao viumbe ambao wamekalifishwa, sawa, na kuna vitu ambavyo vinahusika na mtu anayetafuta elimu, sawa. Akasema minha ma yaduru bi darurati shar'i, na kuna katika hivyo vitu ambavyo vinazunguka nini kwa dharura ya kisheria, yani kwamba sheria inavitaka sana. Ma yu'rafu bitabi'i, tabia ambazo zinafahamika nini kwa tabia za mtu, ambaye ni vitu ambavyo sifa, mfano kama Abu AZLAAN na sifa fulani, sifa fulani na sifa fulani, yani za zile za maumbile yake ambazo anazokuwa nazo. Wadullu alayhi umumu shar'i, na ujulisha juu yake ile umumia wa kisheria, min hamli ala mahasin al-adab, yale ambayo umpelekea mtu fulani katika adabu fulani, kwa makarim al-akhlaq, na tabia nzuri. Walam an istifya'u likulli saqiyatiha tajri ala sabil darb al-mithal, na kila ambavyo vinatafsiriwa basi upita nini njia nini mifano, qasida dalalatan ala muhimmat, mwenye kusudia juu ya umuhimu, kujulisha juu ya umuhimu. Fa in waqafa nafsan salihatan laha, akiweza kusimamisha nafsi yake juu ya vitu hivyo, akiwa ni nafsi yake ni njema, tanawalati hadha alqalil fakathrati, basi akiweza kusimamisha elimu, tafuta elimu hiki, nafsi yake ikiwa ni nzuri ambayo imekana bid'a na shirki ndani yake, basi atapata katika elimu kidogo ambacho itakuwa nini kikubwa. Hadha mujammal safaltuhu, na jambo zuri ambalo inabidi mtu aweke upambanuzi. Man akhadha biha intafa'a, atakachukua kitu hicho basi kidogo hicho atanufaika nacho, wanafaa, na akanufaika. Wa hiya biduriha ma'khudhat min adabi, na asa yule mzunguko wake wenye kuchukulika nini katika adabu. Man baraka Allah fi amalihim, kwa wale ambao Allah amebariki katika matendo yao. Wasaru a'immatan, wakawa ni viongozi, yuhtada bihim, wanaigwa wao. Jamaana Allahu bihim fi jannati aminin, Allah tukusanye na waja wao ambao ni wenye kuigwa kwenye tabia nzuri, atufanyaje? Amin inshallah. Sasa kipengele cha ambacho tutakuwa tumesimama nacho hapa ni kipengele cha kwanza, adabu talibu fi nafsihi, adabu za mwanafunzi ambazo anabidi afanyaje awe nazo inshallah. Kwa tuwe mlakhasu kama huu hapa ambao utaishia hapa biidhnillah. Tutaondokea kipengele hichi adabu talibu fi nafsihi, adabu ambazo anabidi awe nazo sasa mwanafunzi. Wewe unasoma Qur'an, unasoma sehemu fulani, wapi na wapi, adabu hizo ambazo inabidi uwe nazo, ujipambe nazo mbele ya mwalimu wako, utakuja kuziona huko mbeleni. Mtu unakusoma mbele ya mwalimu, mara kitabu umekunja, mara umefanyaje, mara unacheka cheka ovyo ovyo, mara umeweka hivi mzaa mzaa kama nini, ambavyo haipatikani kwa mwanafunzi uwe navyo. Sheikh atataja huko mbeleni, na inshallah tutakuwa tunagusia kipengele kingine ambacho kitakuwa nini, fi ikhtiyari alilmi wal ustazi washariki wathiyab, mtu kuchagua elimu fulani, kama anasoma elimu fulani, kama ni elimu ya Qur'ani unachagua elimu hiyo, ni kumchagua hata ustazi mwenyewe uchague. Sikutana na Nurdin Kishki inshallah, unachona kina nani, wengine makofia makubwa kama banda la kunguru, kanzu kubwa kama nini, ku TikTok hapa na kutabiria nyota nyota, kwa nyota ya ng'ombe wewe, na usipokuwa na kisa To wewe unaanza kuwa una akili ya ng'ombe. Kabisa mtu anakuambia kabisa wewe una nyota ya ng'ombe na unakubali kabisa. Kabisa unakubali. Sasa unabidi uchague elimu yenyewe, sio ukachagua elimu ya uganga, uchague elimu sio kitu gani? Inabidi uchague elimu ambayo imenyooka, elimu ambayo ni kitabu wa sunna alafahamu salafi as-salih. Sasa toka hapa mali elimu fulani ya uganga, uchawi, vitu gani? Utakupiga radi. Mchague pia na ustaza ambaye amenyooka. Ni kama manaji yake imenyooka, yule hapa nikaa chini yake napata maalumati ambayo imenyooka, ambayo ina misingi ambayo ni kitabu na sunna alafahamu asalafuna salih. Washariki, mchague pia rafiki. Mtasema naye mchague pia, au ni mzuri rafiki kama tafanyaje, utamchagua. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mtume amesema kwamba almar'u ala dini khalili, kwamba ni mtu yupo juu ya dini ya ndugu yake. Rafiki yako ni nani? Falyanzur almar'u ma yukhalidu, aangalie mtu, amri ya Allah, aangalie mtu gani atakuwa na rafiki yako, umwangalie. Sasa jambo la ngapi? La nne, wasiyani. Mwanafunzi inabidi uvae nguo gani? Fanyaje uweze kuviangalia, tanga viangalia inshallah huko mbeleni vitu hivi vyote. Allah kama amefanyaje, ametupa masiku. Nadhani nitakalata siku nyingine ambayo hizi ziwe mbili, maana siku moja kwa wiki itakuwa ni mtihani kweli kweli. Tunaweza kwa sababu ulivyoambiwa vyote. Kwa hiyo vitu hivi ambavyo mwanafunzi inabidi uweze kuji adabu zote, na adabu hizi inabidi tutaziongelea inshallah biidhnillah. Wewe ambaye unasikiliza na mimi uweze kuwa na adabu gani mbele ya mwalimu wako na hivi na hivi. Miongoni mwake saili mbalimbali ambayo pia hata mwalimu pia ambao mimi sio mwalimu ila ni mwelezeaji tu, ambayo inabidi uweze fanyaje kutaharraz na vitu hivyo. Allahumma alim al-ghaibi wash-shahada fatir as-samawati wal-ardh rabb kulli shay'in wa malikuhu nashhadu an la ilaha illa anta na'udhu bika min sharri nafsi min anfusina wa min sharri shaytan wa sharakihi wa an aqtara ala anfusina su'an au ajurrahu ila muslim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'. Allahumma la ta'rim ajra kulli man hadara fi hadha al-mu'tamar wa ajruhu ajran kamila. Allahumma عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلا طرفة عين واصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت لا إله أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرمك وعنا بفضلك عمن سواك. اللهم نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. بل السلام عليكم.